Hii ni Habari Kwanza.
Naam, hali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, karibu tena kwenye channel yako pendwa, na leo hii studioni tuna mgeni hapa, mtu mkubwa kabisa katika manispaa hii ya Iringa. Tunaye Lord Mayor wa Iringa, Mheshimiwa Alex Kimbe. Tutazungumza naye mambo mengi tu mawili matatu kuhusiana na maisha yake kama kiongozi, lakini tutagusia na maisha binafsi kidogo. Siko peke yangu studioni leo, niko na nani?
Uko na Azori Orema.
Naam, Bwana Zuri Rema. Yes. Mheshimiwa, hebu tuanze tu hapo.
Ndio,
Watu wanakufahamu kama Alex Kimbe, meya wa Iringa mjini manispaa. Hebu tuambie tu labda Bwana Alex, vitu gani ambavyo hatuvifahamu kuhusiana na wewe, ukitoa kwamba tu wewe ni Lord Mayor.
ndio. Ni kushukuru kwanza kwa namna ambavyo mshanitambulisha kwa Watanzania. Ni kweli mimi naitwa Alex Kimbe, mstahiki meya manispaa ya Iringa, Kieleza Road Mayor. Ukiachia shughuli zangu za udiwani au umea, mimi ni mfanyabiashara mzuri kabisa wa manispaa ya Iringa.
So, hapo kwenye kazi yako unaofanya kama meya wa Iringa, lakini nje ya meya wewe ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali.
Ndio. Yeah.
Ishai kutokea ama ushaikutana na changamoto yoyote kwenye kazi zako za nje ya za kisiasa ambazo zimesababishwa na wewe kuwa ndani ya siasa?
Kimsingi sijapata changamoto kubwa sana, japo changamoto zipo. Moja changamoto ambayo nilipata baada ya kuwa mwanasiasa ni kwenye biashara zangu. Kuna wakati nilikuwa nakaa dukani mwenyewe, biashara nilikuwa nafanya sana kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wananiamini sana kunipa fedha zao milioni 10, milioni 15, milioni 5 niwaagizie mizigo nje na wengine Dar es Salaam. Lakini baada ya kuwa meya, kuna changamoto nilipata kidogo kwa sababu dukani kwangu alikuwa anakaa mke wangu pamoja na msichana wa kazi. Kwa tayari ile trust ya kumwachia mtu fedha waagize mzigo mkubwa, hilo jambo liliondoka. Lakini jambo la pili, kuna wengine walianza kuanza kuniogopa. Mimi naitwa Alex Kimbe, lakini ifika mahala kwa nafasi yangu wakaanza kuniogopa, kuto kunitumia kibiashara. Kwa hawa ni wachache, lakini bado biashara yangu naendelea kuifanya na nimejaribu sana kuwa jirani sana na jamii, nikiamini sana huku ndiko nilikotokea, lakini mwisho wa siku nikiamini kwamba nafasi hii ya udiwani au nafasi hii ya umeya itakuja kuisha. Kwa hiyo najaribu kukaa jirani na jamii yangu ili pale ambapo itafika mahala nafasi hii itaisha, basi niendelee kuishi na jamii vizuri ili pia maisha yangu yaendelee kuendelea vizuri.
Sawa, umekuwa meya wa Iringa kwa takriban miaka 4 sasa.
Ndio.
Kitu gani ambacho ukiondoka utaacha kumbukumbu kwenye kiti chako kama meya wa Iringa?
Binafsi jambo ambalo ninajivunia, ambalo niseme nimelifanya, niseme tumelifanya kwenye baraza la madiwani nikiwa na madiwani wangu pamoja na wataalamu wetu, lakini vikao vyote mimi nikiwa ni mwenyekiti. Kuna mambo mengi sana ambayo tumeyafanya kimapinduzi katika halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa, vitu ambavyo havikuwahi kuwepo kabisa. Na niseme kwamba waliokuwepo siku za nyuma yawezekanika na wenyewe walikuwa na muono wao, sababu viongozi lazima uwe na vision. Pamoja na kwamba serikali hii inasema kwamba kila jambo tunalotekeleza ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, jambo hilo mimi naweza nikasema sio la kweli, kwa sababu bajeti na mipango ya maendeleo na nini mnataka kukifanya, vitu vyote tunaviibua kwenye baraza la madiwani, na hatimaye bajeti ile inakwenda bungeni, inaenda kuidhinishwa. Baada hapo tunarudi kwenye halmashauri kuja kutafuta fedha na tunaenda kutekeleza ile miradi. Kwa hiyo kimsingi mambo yote ambayo yako manispaa ya Iringa ni sisi manispaa ya Iringa tumefanya kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho kimsingi ndio tunashika halmashauri. Na tunaposema tunashika halmashauri, maana yake tunatizama icon ya mwenyekiti wa halmashauri au meya ni nani. Kwa hiyo hata kama madiwani watakuwa ni wachache, meya ndo anayeshika icon ya halmashauri. Kwa kimsingi kwenye masuala ya afya tumefanya vitu vikubwa sana. Kumbuka mwaka 2017 wakati serikali inatoa bilioni 1.5 kwa kila halmashauri, sisi halmashauri yetu tulikosa zile fedha. Na tulichokifanya kwenye fedha za LCDG, fedha ambazo ni ruzuku kutoka kwa serikali kuu, na zile fedha huwa serikali inatoa takriban shilingi 1,200 kama na kitu kwa kila Mtanzania ambaye kwenye ile sensa ya makazi ambayo imefanyika 2012 alihesabika. Kwa hiyo kwa manispaa ya Iringa huwa kuna fedha tunazipata kila mwaka, lakini pia na halmashauri zingine. Kwa zile fedha huwa tunazigawa kwa kila kata.
Let's say kata Kihesa ina wakazi milioni 5. Maana tunazidisha 1200 tunawapa ile fedha. Then kamati ya maendeleo ya kata wao wanaamua wafanye nini. Kwa sisi kwa pamoja baraza la madiwani tulikubaliana zile fedha zote tusizigawe kwenye kata, badala yake tukajenge majengo mawili kwa ajili ya uchunguzi katika hospitali ya Frelimo ya wilaya. Na tuna majengo mazuri mawili ambayo tunaamini sasa tutaweka vitu vya kitaalamu pale ambavyo wagonjwa wetu sasa hawatapata tabu sana kwenda hospitali ya rufaa, wataenda pale watagundua matatizo yao na wataweza kutibiwa. Kwa kimsingi upande wa afya tumefanya mambo mazuri sana. Lakini tukija kwenye masuala ya miundombinu, ninakumbuka wakati naingia mwaka 2015 tuliingia, kulikuwa na utaratibu ambao kuna baadhi ya halmashauri 18 nchi ambazo zilikuwa zinafadhiliwa na Benki ya Dunia. Moja ya hiyo halmashauri pamoja na manispaa ya Iringa. Na Benki ya Dunia wakati wanatoa zile fedha walikuwa na utaratibu wao. Walikuwa wanataka utawala bora uwepo, walikuwa wanataka kusiwe na ubadhirifu wa fedha kwa maana wanatazama taarifa za CAG, lakini kuna vitu vingi wakivitizama. Kwa halmashauri ya manispaa ya Iringa tuliperform vile vigezo kutoka Benki ya Dunia na tukapata fedha nyingi ambazo kimsingi fedha zetu tulizielekeza kujenga soko la kisasa la Mlandege, na fedha zingine tukaelekeza kujenga barabara ya lami ambayo imetokea pale Samora kuelekea Don Bosco. Lakini wakati ujenzi zile barabara, bahati nzuri kuna fedha zilibaki. Tukakubaliana kwenye vikao vyetu zile fedha tuweze kununua taa, na tuliamini Don Bosco ilikuwa ni kijijini, pale ni makaburini, usalama ulikuwa ni mdogo wa wananchi. Tukaanzia kuweka taa kule, taa 60 ambazo tumeziweka, na kimsingi zimeleta maendeleo makubwa sana. Ule wizi umepungua sasa hivi, uhuni umepungua barabarani kwa sababu tayari kulikuwa kuna mwanga. Kwa yako mengi ambayo mimi kama meya manispaa ya Iringa ninajivunia kwamba nimesimamia halmashauri hii kufanya vitu vingi. Pengine ningekuwa na muda mwingi ningesema mambo mengi, lakini niseme kwamba Watanzania wote ambao wanapita Iringa, kila mmoja huwa anakubali kwamba Iringa ni nzuri sana. Lakini wengi wanatukubali kwamba Iringa sisi ni wasafi, na tuna zaidi ya miaka 3 mfululizo tumeongoza kitaifa kuwa wasafi katika nchi yetu. Kwa haya ni mambo ambayo mimi binafsi kama meya ninaweza kujivunia na yapo na kila mmoja anaweza kuona. Lakini kipekee nawashukuru sana wataalamu wa manispaa ya Iringa pamoja na madiwani wote ambao kwa pamoja tulikuwa tunashirikiana kufanya maamuzi ya kufanya haya ambayo yote ninayasema leo.
Sawa, kitendo cha madiwani ambao mlikuwa wote chama kimoja cha Chadema kuhama na kuunga mkono juhudi kuhamia CCM, kwako wewe uliyapokeaje?
Kwanza kabisa kitendo kile cha baadhi ya madiwani ambao wa Chadema walitoka Chadema na wengine walikuwa na sababu tofauti. Kuna watu wangesema kwamba tunaunga juhudi ya Mheshimiwa Rais. Kuna watu wengine waliondoka wasema tunaondoka kwa sababu zilizoko moyoni mwetu. Kuna madiwani waliondoka wakasema sisi bwana, mimi naondoka kwenye udiwani kwenye Chadema kwa sababu nataka nikalee familia. Kwa kila mmoja aliondoka na sababu zake. Kwa kimsingi mimi binafsi niliwaonea huruma sana wananchi wa zile kata husika, kwa sababu niliamini kwamba wananchi walimpenda yule diwani wakamchagua, lakini mwisho wa siku unapokuja kuwatelekeza barabarani, maana yake umewadharau sana. Kwa mimi binafsi nilionea wananchi sana huruma, lakini kipekee niliamini kwamba hawa sio bure. Siamini, let's say sasa hivi tuna miezi 3 ili tumalize udiwani. Tuna madiwani wa Chadema wawili ambao wameondoka kwenye udiwani. Yaani tizama, tunafanya kazi kwa miaka 5. Kwa mujibu wa sheria, madiwani wote nchi hii wakimaliza miaka 5 wanapata kina mgongo kama shilingi milioni 11 na laki 8. Kwa maisha haya yalivyokuwa magumu, diwani anakuja anasema kwamba mimi ninaacha udiwani eti kwa sababu nimetingwa na familia. Lakini kabakiza miezi 3 ili apokee shilingi milioni 11 na shilingi laki 8. Lakini ndani ya kila mwezi tunapokea posho shilingi 350,000. Lakini ndani ya miezi 3 kuna shughuli zinafanyika za vikao, tunapata kila kikao shilingi 50,000. Kwa maisha haya mimi naamini huyu mtu kuna kitu cha ziada ambacho kimemfanya aache udiwani. Ndio mimi ninavyoona. Na nimeona kufanya utafiti nimegundua ndivyo ilivyo. Kwa kimsingi mimi sikuumia jambo lolote kwa sababu niliamini mimi bado ni meya na niliendelea kufanya majukumu yangu vizuri na wala sikutetereka katika eneo lolote katika usimamizi wa halmashauri.
Okay, labda kwa mtindo huo sasa, Wa watu kuweza kuondoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wewe ulisimama kama meya katika kiti chako, lakini unadhani sababu ni ipi? Kwa sababu kumekuwa na wimbi kubwa kwa kipindi hiki, kwa hususan katika hiyo awamu ya tano, asilimia kubwa ya madiwani wako wa Chadema ndo wamekuwa wakihama kwenda Chama cha Mapinduzi, na sababu yao ilikuwa ni moja tu, kuunga juhudi. Unadhani sababu kubwa ni ipi ambayo pia nyinyi mnadhani labda aidha migogoro ndani ya chama, labda kuna kitu hakiendi sawa, kwa sababu haiwezekani mkawa nyinyi tu, mbona wenzenu hawahami?
Ya, ni kweli kabisa watu wa Chama cha Mapinduzi madiwani hawahami kuja Chadema. Kama ambavyo awali nimezungumza kwamba watu wanahama Chadema kwenda CCM na hawaendi CUF wala hawaendi ACT, wanaenda CCM, ni kwa sababu ninaamini kuna jambo ambalo linafanyika. Na niseme tu kwamba kimsingi sasa hivi viongozi wengi wanaohama kwenda vyama vingine wamekuwa wakinunuliwa kwa fedha. Hili jambo sio la kuficha, na nimekuwa mimi nikilizungumza sana kwa sababu mwenyewe ni mhanga kati ya watu ambao wamefuatwa na wakaniomba nitoke Chadema kwa pesa nihamie Chama cha Mapinduzi, na pia na madiwani hawa wamefanyiwa hilo jambo. Na ndio maana nimesema kwamba kwa akili ya kawaida umebakiza miezi mitatu ili upokee shilingi milioni 11,800,000, lakini katikati hapa kuna vikao vinaendelea, unaandika barua kwamba nimejiuzuru eti kwa sababu familia yangu imenibana, nataka nikalee familia. Kimsingi sio sababu ya msingi sana. Lakini tumejifunza hawa madiwani unakuta walikuwa wapo kwenye hali ya kawaida, maisha yao tunayafahamu, lakini baada ya zoezi hilo unakuta maisha yao yanabadilika. Kuna watu wengine wamejenga nyumba, watu wengine wamenunua magari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi lazima tujiulize kwamba wewe inakuwaje baada ya kuacha udiwani umefanya vitu vya fedha nyingi, jambo ambalo kimsingi tunaona ni watu ambao wamependa fedha na pengine kuliko kupenda utu au kupenda yale ambayo waliyaomba kwa wananchi kwamba tuende kuwatumikia, tuende kusimamia utawala bora, tuende kufanya mambo fulani. Yawezekanika wameona sasa ni nafuu wapokee hizo fedha na hatimaye waende Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo, meya, unataka kuniambia kwamba kuna uhusiano gani baina ya fedha na cheo cha mtu?
Uhusiano wa fedha upo, cheo kinabaki cheo pale pale. Nimeshasema kwamba kutokana na maisha pengine yalivyokuwa magumu, leo unakuja unaambia bwana, let's say wewe mwandishi wa habari kwenye kituo fulani, bwana wewe unapokea mshahara milioni 2, nataka nikupeleke ITV itakuwa mshahara milioni 10 na gari ya kutembelea hiyo hapo hiyo. Kimsingi mtu unatizama wewe mwenyewe, je, nibaki hapa ambapo wananchi wananifahamu au niende huko mahala ambako napata fedha? Unaweza ukaenda huko ambako wanakupa fedha, ukaenda kule ukawa reserve, ukafanya sasa usionekanike, lakini pia usizungumze kile kitu ambacho ulitamani kuelimisha kwenye jamii. Kwa sisi tumeamua tubaki ili tuendelee kusema yale ambayo tunatamani kuyasema, yale ambayo tunatamani wananchi watayapata.
Kimbe, wewe kilichokufanya ukakataa, umesema kuna watu walikufuata wakataka uende kwenye chama chao, Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Unadhani kilichokufanya ukakataa ni nini?
Jambo la kwanza ambalo linafanya mimi nikatae ni lile ambalo lilinifanya mwaka 2015 nigombee Chadema nisigombee CCM, na awali nimeshazungumza hapa. Kimsingi ninaamini nikiwa Chadema nitafanya siasa za uwazi sana, lakini nitaamini kwamba hii hapa ni Samsung, hii sio Nokia. Lakini jambo jingine, ninawaheshimu sana wapiga kura ambao walinipa nafasi mwaka 2015, na kwa bahati mbaya mimi binafsi kwenye kata yangu nilipata kura 3,800 dhidi ya mwenzangu wa Chama cha Mapinduzi ambaye alipata kura 1,400 na kitu. Lakini ni mimi tu ambaye naamini nilijipigia kura, hata mke wangu simwamini. Sasa kama watu walinipa ridhaa, watu wengi wana hii, maanake waliniamini mimi, waliamini nifanye shughuli zao kwa niaba ya maendeleo. Leo hii ninavyokuja kuwasaliti na kusema nimehama chama, ni nafuu nimalize msimu huu wote, halafu niwaambie bwana mimi nahama chama, walau inaweza ikasense ikawa na unafuu, lakini sio katika ndani ya mapambano wananchi wakiamini kabisa wewe tumekutoa kama kiongozi ukatusimamilie haya, halafu unafanya jambo ile ambalo kimsingi sio zuri. Kwa mimi binafsi ninaona jambo hili sio zuri kabisa, na niseme kwamba siwezi nikafanya jambo hili kwa sababu ninaamini jambo hili ni laana mbele za Mungu, lakini jambo hili ni makosa mbele ya wananchi ambao kimsingi walikuchagua.
Lakini maendeleo hayana chama, tunaamini hivyo.
Ndio.
Sasa kwa nini ionekane mmoja wa upande huu kwenda upande huu? Yaani kwa nini mtu ahame chama kwa ajili ya kuleta maendeleo kama maendeleo hayana chama?
Tunazungumza maneno kwamba maendeleo na chama kama maneno tunazungumza, lakini sio kweli kabisa. Tumeona jana, kama sio jana juzi, katibu wa uenezi wa Chama cha Mapinduzi anasema vyama vya upinzani Tuvifananishe kama na corona. Lakini ukikaa kidogo, Mheshimiwa Rais anasema maendeleo hayana chama, si ndio? Kwa tunatizama hao viongozi kwamba huyu anaambia maendeleo na chama, huyu anawachukua vyama vya opposition kwamba tunafananisha na corona, si ndio? Jambo ambalo kimsingi ni dharau kubwa sana. Niseme kwamba ni kweli kabisa nakubaliana maendeleo hayana chama.
Hii ni Habari Kwanza.